Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba bwana Harmonize bwana amefanya mambo mazito kweli kweli, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana ni moja kati ya wasanii sasa hivi ambao wanamiliki mijengo ya kifahari kupitiliza, na hii imekuwa ni moja kati ya sababu ambayo inamfanya Harmonize watu waanze sasa hivi kumjadili kwamba yeye ndo msanii namba moja kwa sababu ya vitu ambavyo vikubwa amevifanya. Kwa mfano ukizungumzia suala zima la makazi, mambo ya mijengo, nyumba, unaweza kusema kwamba Harmonize ndo msanii ambaye sasa hivi ana nyumba kali. Uwezo kusema Diamond kwa sababu Diamond bado nyumba yake hajaionyesha na anaishi katika nyumba ya kupanga. Uwezo kusema Alikiba kwa sababu Alikiba tunafahamu kabisa ana nyumba fulani hivi classic sana na ni nyumba nzuri mno, lakini ni nyumba fulani hivi ya kawaida, sio bungalow kama hii hapa ambayo amenunua Harmonize ambayo ipo kule Salasala jijini Dar es Salaam. So Harmonize bwana ana bonge moja la jumba lenye thamani ya bilioni 1.5. Huo ndo mjengo wake mpya kabisa ambao amenunua hivi karibuni, na mjengo wake huo ameupa jina la Konde Village. Kwa hiyo pale sasa ni kwamba Harmonize amekuwa akionekana katika ana cruise katika nyumba yake. Kwa mfano kuna siku usiku alikuwa anaendesha baiskeli, na pia vile vile kuna nyakati nyingi sana huaga anapenda sana kuchezea kuna goli pale la kikapu pale, kuna basketball ambao anapenda sana kuwa ana shoot shoot pale mipira na vitu vingine kama hivyo. So katika mjengo huo ambao Harmonize ameubatiza jina hilo la Konde Village, leo bwana amefanya kitu ambacho kimewagusa nyoyo watu wengi sana. Ni kama vile Harmonize sasa hivi bwana hana furaha kwa sababu anaishi mwenyewe, hana bebe, na kwa muda mrefu sana amekuwa akiposti kwamba yuko single. Sasa kitu ambacho hapa amekifanya ni kwamba bwana star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize TZ ni kwamba ameweka wazi hisia zake za kukosa mwanamke wa kuishi naye kwenye nyumba yake ya kifahari aliyonunua hivi karibuni yenye thamani ambazo nimekutajia hapo mwanzoni mwa video hii, takriban bilioni 1.5 za Kitanzania. So Harmonize bwana yuko hapo peke yake na magari yake tu akiwa anacheza basketball peke yake na vitu vingine kama hivyo. Ni lonely video kiukweli ukiangalia. Sasa kupitia Insta story yake ni kwamba Harmonize ameposti video akiwa anacheza kikapu nyumbani kwake na akaandika pale, kitu pekee ninachokosa nyumbani kwangu ni mwanamke mrembo. Si tungekuwa tunashindana hapa, yani wangekuwa wanashindana na bebe wake kwenye kikapu. Harmonize ameandika hivyo akiwa na miezi michache tu imepita tokea aachane na aliyekuwa mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Kajala Masanja. Sasa kitu ambacho bwana Harmonize bwana ameandika katika Insta story yake, ameandika maneno haya yafuatayo. Only thing I miss is a beautiful woman in the village. Yes, tungekuwa tunashindana hapa. Afu akaweka pale emoji kama vile mtu yuko stressed na mtu anatoka machozi. So kitu ambacho hapa Harmonize alichoandika ndo hivyo kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni kwamba kitu ambacho kimekosekana katika hiyo Konde Village ambao ndo jina la huo mjengo wake ambao ameununua hivi karibuni ambapo anaishi sasa hivi, ni kwamba hakuna mwanamke mrembo wa kuishi naye, kwa sababu hata hapo anapocheza kikapu kama angekuwa yuko na bebe basi wangekuwa wakishindana na ingekuwa much more fun. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kimegusa hisia za watu wengi sana. Na pia vile vile Mwijaku naye pia ameposti hiyo video, ameposti hiyo video kisha akaandika kwamba bwana msanii ghali zaidi Afrika Harmonize TZ akiwa katika jumba lake la kifahari alilonunua hivi karibuni. Alafu atoke mpumbavu amfananishe Harmonize na mladagaa aka madawa ya kulevya Mazafanta, nitazaa naye pumbavu. Ameandika hivyo Mwijaku. So ni kwamba Mwijaku of course unajua tu ni mtu wa kusherehesha vitu ambavyo anavifanya Harmonize. So watu wengine tofauti tofauti wamekuwa na maoni yao pia tofauti tofauti kuhusiana na swala hilo la Harmonize kuwa kama vile anadai kwamba yuko lonely na vitu vingine kama hivyo, yuko mwenyewe na nini, kwa sababu hii ni kwa muda mrefu sana amekuwa akiposti sana yuko single, na hata juzi hata leo yenyewe kabla hajaweka hiyo Insta story hapo ameposti video ya Kajala akiwa anacheza wimbo wake ule wa Sandakalawe. Hiyo video nimekuletea pia ipo hapa hapa katika channel yetu, unaweza ukabrowse hapo ukatazama kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize Kumposti Kajala kwa mara ya kwanza, sorry, kwa mara ya pili sasa hivi tokea waachane, kwa sababu alishawahi kumposti siku ya birthday and then leo tena amemposti akiwa anacheza wimbo wake akiwa na Mwijaku moja kati ya party ambazo zili happen hapa town. So kuna mtu hapa anaitwa Binti_Kigonzi amesema kwamba bwana, unajitekenya kisha unacheka mwenyewe. Sasa ni mwanamke gani anaweza kumkataa Konde? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, Angela ni nani yule? Yani amemaanisha kama vile kama Harmonize atatafuta mwanamke Angela, lakini sidhani kama hicho kitu kinawezekana kwa sababu ni watu ambao wana mahusiano ya kikazi zaidi. Baada ya mtu mzima hapa, baada ya Konde Boy Harmonize bwana kuposti hiyo video, Mwijaku akaichukua akaiposti kwake, na nimekusomea kitu ambacho Mwijaku ameandika kumsifia Harmonize. Alafu Harmonize naye bwana akaja akamposti, akaja akarudia hii posti ya akaja kucomment katika hii posti ya Mwijaku, sorry, and then akaandika pale DC, alafu akaweka emoji za moto. Mwijaku naye akaja akajibu akasema kwamba vimba baba vimba, alafu akaweka emoji pale za moto, akiwa anamaanisha kwamba Harmonize ameiona hii posti ya Mwijaku na ameamua kuijibu, na of course Mwijaku pia akaja kureplay tena. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize pia ana support au anapenda kitu au support, anapenda sana support ambayo anapatiwa na Mwijaku na vitu vingine kama hivyo. Amemuita hapo DC Moto, akiwa DC ndo jina ambalo Mwijaku anajiitaga mitandaoni, mwenyewe anajiitaga kwamba yeye ni DC wa Instagram. So hicho ndo kitu ambacho kime happen, lakini pia vile vile watu ni wengi kiukweli. Watu ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho ameandika hapo Mwijaku. Kwa mfano amesema bwana, huyu hapa anaitwa Hassan Kianzi amesema kwamba bwana, vigari vitatu tu tena vya bei ndogo, alafu toleo la mwaka 1998. Amecheka sana. Of course katika huo mjengo hapo ni kwamba Harmonize anaonekana pale ana magari kama matatu. Of course yeye huyo amekuja kuyakandia. Wepa Angelina Kitoe underscore amesema bwana, zaa na mke wako kwanza, kutwa kubinua makalio huna. Huyo amekuja amempondea Mwijaku. Kuna mtu mwingine amesema bwana, andika vizuri kwanza ndo uje utawaambie habari zake, eti mfano of course hapa Mwijaku kidogo alichapia, kwa hiyo kuna mtu hapa amekuja kumkosoa. So hivyo ndo vitu ambavyo vime happen. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kwanza kuposti video akiwa anacheza basketball peke yake na akidai kwamba kitu ambacho kimekosekana ni kwamba ni mwanamke tu mrembo wa kuja kuishi naye katika mjengo wake huo mpya. Lakini kumbuka tu kwamba siku chache zilizopita Harmonize alishawahi kuposti baiskeli mbili akiwa anamaanisha moja ni ya kwake, moja ya mpenzi wake. Sasa hatujajua alikuwa anamaanisha nini, kama tayari ana mpenzi au la. Tusikilizie Harmonize, labda kuna kitu kinatakuja kuhappen au anataka kumtambulisha mpenzi mpya hivi karibuni. Tutakuletea hiyo update pia. Cha msingi zaidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Pia vile vile weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na tutakuwa tukireplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kila tunapopandisha video nyingine. Subscribe kwa ajili ya update zaidi.